Makala mbalimbali kutoka hapa, na tutaendelea na kipindi chetu muda si mrefu, lakini hivi sasa tuangalie basi changamoto zinazowapata walimu katika sehemu mbalimbali za kazi zao. Tunaangalia maisha ya walimu kwa ujumla, lakini pia tunaangalia kwa sababu hakuna kazi isiyokosa changamoto. Hata kazi ya uandishi wa habari kama hii ina changamoto, kazi ya udaktari, kila kazi ina changamoto. Sasa tunaangalia kazi ya ualimu na changamoto zake. Tukirejea tutaendelea kutizama mambo mbalimbali kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mimi niliingia kwenye tasnia hii sio kimaslahi. Niliingia kutokana na hisia ambazo ninazo za kujisikia vizuri kumwelekeza mtu kitu ambacho nakifahamu, lakini pia ile sensi ya kujisikia kuwa nafasi mojawapo katika kuondoa ujinga.
Mjadala juu ya taaluma ya ualimu hapa nchini umekuwepo kwa muda mrefu. Swala kubwa linalozungumzwa ni juu ya mazingira ambayo mwalimu hasa wa shule ya msingi au sekondari anafanyia kazi, lakini pia kipato ambacho mwalimu anaingiza kutokana na kazi anayoifanya kimekuwa ni sehemu ya mijadala inayoendelea. Thamani na heshima ya jamii dhidi ya taaluma ya ualimu inaonekana kushuka kwa kasi, kama ambavyo Mwalimu Musa Montanile kutoka shule ya sekondari Zawadi iliyopo jijini Dar es Salaam anakiri, huku akidokeza sababu zinazopelekea taaluma hiyo kutoheshimiwa na jamii kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma.
Swala la walimu kulinganisha watu walimu wa zamani na wa sasa hivi, zamani walikuwa wanapewa heshima kubwa kwa sababu kwanza katika maandalizi yenyewe walikuwa wanapata mafunzo kwa muda mrefu. Kwa mfano diploma walikuwa wanakaa miaka 2, degree walikuwa wanasoma zaidi ya miaka 4. Lakini kwa sasa hivi kwanza imepunguzwa. Utakuta angalia vyuo vingine hasa hivi vya binafsi na hivi vinaenda kibiashara zaidi, wameshuka kutoka miaka 2 hadi mwaka 1.5, na wengi kati ya miaka 2 utakuta muda wa kujifunza wakiwa mafunzoni wanakaa tu miezi 8. Miezi mingine wanakuwa nje ya eneo la mafunzo. Na kwa upande wa degree kwa maana ya shahada, zamani ilikuwa miaka 2, lakini sasa hivi wameshusha miaka 3 na vyuo vingine kutoka miaka 2. Kwa hiyo nafikiri nayo imechangia kushuka kwa heshima ya walimu pamoja na elimu, taaluma nzima ya elimu.
Robert Emmanuel ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea ualimu. Nilimdadisi kujua mtazamo wake ni upi kuhusiana na taaluma ya ualimu, hasa namna ambavyo jamii inaitazama taaluma hii katika siku za karibuni.
Sasa hivi kwanza walimu wamekuwa wengi sana, na nasikitika kusema kwamba ni walimu tu wachache ambao wanakuwa ni walimu ile kutoka ndani ya moyo, kwa sababu kazi ya ualimu inatakiwa unafanya kutoka ndani ya moyo wako, sio ya kulazimishwa la kusukuma. Lakini sasa hivi tuna changamoto moja kwamba watu wengi wanakuwa wanaingia kwenye hii tasnia au taaluma ya ualimu kwa sababu wanataka wapate ajira, kwa sababu tuna tatizo kubwa la ajira. Kwa hiyo wanakuwa wanaingia kule, lakini hana ile taaluma ya ualimu kabisa, sio mwalimu kutoka ndani, sio mwalimu wa uzalendo.
Lakini wakati jamii kwa ujumla, serikali na wadau wa elimu wakishindwa kuitazama taaluma ya ualimu kwa uzito unaotakikana, walimu wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kutimiza majukumu yao ya msingi, kwani licha ya kufanya kazi za kitaaluma, lakini pia wanayo kazi kubwa ya kudhibiti na kufuatilia mienendo na tabia za wanafunzi. Katika hali ya kawaida tu utabaini kwamba kazi hii ina changamoto kubwa katika utekelezaji wake. Licha ya ukweli kuwa walimu nchini Tanzania wanafanya kazi katika mazingira magumu huku wakilipwa mishahara isiyoridhisha, lakini pia kumekuwepo na lawama dhidi yao, na lawama zenyewe ni kuhusiana na baadhi ya walimu kuwa na uwezo mdogo wa ufundishaji na morali au hamasa yao ya ufanyaji kazi kuwa chini. Mwalimu Musa Montanile anaeleza ni nini kinasababisha hali hiyo.
Serikali, na kama mnafuatilia vyombo vya habari, juzi tu hapa naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Majaliwa alisema kwamba wote wenye nia ya kusoma labda masomo ya sayansi, kuwa walimu wa sayansi, wanapewa mikopo. Maana tulitarajia si kwamba sekondari chuo kikuu ndio wanapewa mikopo, lakini Kuanzia ngazi ya diploma, stashahada wanapewa mikopo kama watu wa chuo kikuu. Kwa hiyo nayo itavutia watu wengi, hata wale ambao wana wito kuwa walimu watakuja kwa sababu wanapewa 100% mikopo. Nayo inachangia kupata walimu ambao hawana sifa.
Changamoto zinazoikabili taaluma ya ualimu nchini Tanzania haziwafanyi wanafunzi wanaosomea taaluma hiyo kuogopa au kusita kuendelea nayo, kwani wao binafsi wanazo sababu za msingi zilizowasukuma kuweza kusomea taaluma hiyo.
Naamini kwamba nchi hii bado inahitaji sana elimu, yaani asilimia kubwa ya watu wanahitaji